Sisi wote tumekubaliana tunatembea safari moja. Mimi nimesema na nisimama hapa mbele yenu, mimi nikiwa rais wa Kenya sitakubali mambo ya chuki, sitakubali mambo ya ukabila, sitakubali mambo ya migawanyiko, kwa sababu sisi wote kama Wakenya ni ndugu moja, watu wa taifa moja, watu wa mrengo mmoja. Tunataka sisi wote tutembee kama wananchi wa taifa la Kenya. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Taveta, mkubali jameni, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Nawauliza Taveta, nyinyi mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono, tuungane pamoja. Ndio mimi nataka niseme vile nimesema pale nyuma, wale wanataka kuturudisha katika siasa ya chuki, wale wanataka kuturudisha siasa ya ukabila, sisi tunataka tuwaambie Kenya hii imesonga mbele. Kenya hii tunataka umoja. Ile tatizo kubwa tuko nayo ni kujenga barabara, kuunganisha stima, kuhakikisha kwamba kuna madawa hospitalini kwenu na wauguzi. Tumehakikisha watoto wetu wanasoma. That is our business. Our business is not disunity. Our business is not ethnicity. Our business is the unity of the Republic of Kenya. Na mimi nitasimama kidete mbele na nyuma. Hakuna jamii itawachwa nyuma. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna watu wa mrengo ambaye watawakwa nyuma, wa mrengo yoyote ama wa chama chochote. Na ndio sababu nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa hapa Taita Taveta, jameni, mnakubali tuunganishe Wakenya wote kwa serikali ya Kenya? Mnasema tuungane sote, tutembee pamoja kama Wakenya kabisa.